Athari ya chama kugombana wenyewe kwa wenyewe, na saa nyingine tunagombana kutafuta vyeo tu. Kwa mimi niwaombe sana wana CCM, ngazi za chini na ngazi za juu, tushikamane kusimamia chama chetu. Ndicho chama ambacho kinagusa nyoyo za watu, ndicho chama ambacho kina pasenti kubwa ya wananchi wanakipenda chama hichi. Kinaingia doa sababu sisi wenyewe tunagombana. 2015 kwenye uchaguzi, wakati Magufuli anagombea na Lowassa kaingia Chadema, mara ya kwanza katika bunge la Tanzania upinzani kuingia watu zaidi ya 102 ndani ya bunge. Waliingia kwa katiba ile ile, waliingia kwa tume ambayo ni mbovu zaidi ya hii ambayo imeundwa, lakini waliingia sababu walipata mgombea bora kutoka CCM kwenda chama chao. Hawakuchogana wenyewe kwa wenyewe, walichagua sababu watu wa CCM nao walikwenda kuunga mkono Lowassa wakakwenda upinzani. Kwa hiyo chama hichi kina nguvu. Tuko milioni 13. Mtu akishangaa kwa nini Mama Samia anapata asilimia 98, unamshangaa. Milioni 13 kila mmoja aje na mtu wake, siku ya tatu hizo wamejiandikisha watu milioni 30. Kwa hiyo usishangae kwa Rais Samia ameshinda kwa ushindi mkubwa sana. Ameshinda sababu tuliamua kukichagua Chama cha Mapinduzi 2025. Na tutaamua tena kwenye uhai kuchagua Chama cha Mapinduzi 2030 panapo uzima na uhai, kuhakikisha chama hichi kinaendelea hasa kwenye ustawi wa jamii. Chama kina sera, chama kina ilani, chama kina mikakati. Vyama vingine mshasikia sera zao? Ni mko tu kwenye majukwaa kusema huyu kachaguliwa, huyu kaachwa, huyu kachaguliwa. Kwa hiyo tushikamane. Hakuna jambo muhimu kama kushikamana na kuhakikisha chama hichi tunashinda chaguzi zote zitazokuja za 2029 serikali za mitaa pamoja na 30 kwenye uchaguzi mkuu.